Na Kapombe. Kaka, hizo tuhuma nzito unazozizungumza hapa, una uhakika nazo kweli? Hizo tuhuma nzito. Mtoa comment Bwana Nurudini, hizo unazozitoa ni tuhuma nzito. Ukisimamishwa yeye mahakamani, una uwezo wa kutoa ushahidi? Unao ushahidi? Hizo tuhuma hizo. Mangi Basore anasema Yanga anasema ni kubwa kuliko Mwenda, hawezi anasema kumuomba msamaha. Kwa hiyo bwana, sasa hapo inafanyikaje sasa? Kama inawezekana wananchi muombeni, ila mimi sasa hapana. Yanga hiyo jeuri hawana. Hamna. Yanga Afrika hii tunayojua sisi. Yaani wakaile tunaomba lazi. Ah, hiyo hawana. Yanga hawa Yanga. Yaani wakae tu Israel Patrick Mwenda, sisi klabu sio kwamba radhi. Ah, we. Hiyo jeuri. Hawana hiyo jeuri. Abdi kutoka Atlanta Georgia USA anasema kaka Tadeo anasema hao Yanga ndio kazi yao kuzuru wachezaji, hata hao wengine wapya watajutia, hiyo timu itakuwa na madeni vibaya sana. FIFA anasema itawafungia kusajili kabisa. Unaitwa Asha Mora anasema mbona mimi naona ni swala dogo sana. Anasema wamwite tu wayamalize. Ndio anasema ni jambo ambalo ni dogo. John Limo anasema kaka nakupata vilivyo. Cecilia Daudi anasema avunjiwe pesa yake asepe. Jumanne anasema Mwenda anasema alisimamishwa ligi ikiwa inaendelea. Maana yake zilikuwa zimebaki mechi 5. Alafu klabu haiwezi kumuomba bosi amuombe msamaha. Anasema mfanyakazi wake. Deo Mkota anasema sisi Simba anasema huwa hatuna mambo ya anasema ya kutafuta usajili kwa Yanga, maana hakuna mchezaji mwenye level ya kucheza Simba. Au sio? Haya sawa. Kwa bwana, issue ya Israel Patrick Mwenda iko hivyo. Mimi kwa ushauri wangu tu, kwa kumshauri Israel Patrick Mwenda, haikomoi Yanga. Kule usema ukweli, haikomoi Yanga. Kwa sababu Yanga ile ni taasisi. Maana yake ile inaendelea kufanya kazi kama kawaida. Wanaendelea kulipa wachezaji mishahara. Wanaendelea kuipambania timu kama kawaida. Na bahati mbaya ni kwamba dirisha limefungwa. Unless labda dirisha lingekuwa wazi ambao ungeweza kusema at least labda ungefanya nini? Ungeenda ukisema bana naenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Maana yake sasa hivi dirisha fanya nini? Limefungwa. Kwa sasa ili kuto kutengeneza hiyo mivutano, maana yake tunasema kuna muda tunasema unatakiwa ujishushe tu, unakuwa normal. President akikuita, kwa sababu ukiangalia Young Africans kwa mujibu wa taarifa ambayo ameitoa hapa Jemedari ni kwamba klabu inamuulizia, inamwambia kwa nini haendi kambini, si ndio? Maana ni jambo easy tu, yeye atoke aelekee kambini pale. Akishafika pale kambini akaonane na president. President, bwana 1 2 3 4 5 6. President atampa utaratibu. Bwana, labda tulifanya uchunguzi tukakuta labda 1 2, kwa sababu ile Yanga na viongozi sio president, tutakutana na wajumbe wote wa kamati ya utendaji. Watakueleza bwana, tulifanya uchunguzi labda 1 2 3 4 5 6, tukakuta labda huna hatia. Imeisha tu nomo, mnamaliza, cheza mpira. Lakini sasa ukitaka klabu ikombe radhi, Yanga hawajafikia hiyo hatua. Yaani ukitaka, yani Yanga hawajafikia hiyo hatua. Hiyo hatua hiyo Yanga hawajafika. Hata uwe una uwezo kiasi gani, hiyo hatua Yanga hawajafika. Kwa tufanye tu ule ungwana. Kwa sababu wewe uikomoe taasisi. Kwa sababu ukiangalia kwa mujibu wa taarifa hapa nani Jemedari ni kwamba klabu imesema haiwezi kumlipa mchezaji kwa sababu hayupo, haiwezi kumlipa mfanyakazi wake ambaye hayupo kazini. Maana yake ili ulipwe, maana yake unabidi uwe kazini, ufanye kazi, ulipwe. Sasa uko nyumbani unataka ulipwe. Kwa hiyo tu ule uungwana ule. Sasa kwa sababu hapo angalia msimamo wa klabu mpaka sasa unaonekana ni kutokumlipa mshahara kwa kuwa hayupo kazini. Yaani msimamo wa klabu kwamba hawawezi wakampa mshahara Israel Patrick Mwenda hayupo kazini. Yaani wewe Mwenda nyanyuka tu. Easy. Nenda pale klabuni. Kaketi tu pale. Zungumzeni vitu vidogo, lakini ukivimba na mkataba wenyewe unaisha 2027 28.
Kwa timu hizi za Kariakoo hizi.